Wa Kenya Kwanza. Asalamu alaikum. Wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunataka kuzungumzia ile hali ya siasa ndani ya Mombasa na tutahakikisha tumeliangazia swala la uwiano katika kaunti ya Mombasa na masala mengine mawili ama matatu ambayo sahihi yanakabili hali yetu ya siasa ndani ya Mombasa. La kwanza, mpaka leo vile iko dhahiri kwamba mchuano wa ugavana ndani ya Mombasa ni baina ya mradi wa Joho na familia yake na sisi ambao ni wana wakombozi katika Mombasa yetu. Na mimi ningeweza nataka kuangazia kwa uchache sana vipi tulifika katika hali hii, katika kuhakikisha huu mradi wao umeweza kushinda kwa kila njia. Wametumia kila mbinu kuhakikisha wametoa baadhi ya wagombea ambao wangekuwa na athari yoyote kwa hii siasa ya Mombasa kutoka mchuano wa ugavana. Kitu cha kwanza walifanya katika ndani ya chama cha ODM ni kumuondoa bila njia za kidemokrasia mgombea Suleiman Shahbal. Ndani ya UDA walijaribu kutuletea miradi mingine kuja kututatiza ndani ya UDA. Wengi wenu msifikirie hakukuwa na nomination ndani ya UDA. Walileta wagombea 6 kuja kututatiza ndani ya UDA. Walipoona UDA si chama cha kutingisika, karibu wote wale waliokuja ndani ya UDA wakijifanya hata wanatafuta kiti cha ugavana hawako katika mchuano wa ugavana. Tulijua mapema kwamba waliwatuma wakifikiria tutafanya mpaka ndugu zao wakafikiria tutafanya ujinga fulani, wajua wao hujifanya wao ni werevu sana. Pia kujaribu kutuondoa baadhi yetu ili wamwekee ndia ya mradi. Na tumeona wamezuia wengine pia kutoka vyama vingine ndani ya Azimio. Lakini mimi nataka kuambia watu wa Mombasa, sasa ndio tumewadia ule wakati kwamba tuoneshe huyu mradi, huyu kikaragosi na wale wanaomfadhili, wakiwemo baadhi ya watu waliotuibia rasilimali yetu, matajiri ndani ya huu mji, kwamba sisi ndio waajiri wa kazi, kwamba sisi ndio mwenye mji na sisi ndio wapiga kura na sisi ndio tutakaoweza kuleta yale mageuzi tunayotafuta. La pili, katika hapo hapo tumeona kwa underperformance, the disastrous performance ya Hassan Joho wakati wa huu gavana wake imeleta hisia kali sana katika mji wetu wa Mombasa. Hapa nyie hamwezi kujifanya hamjasikia. Kwa ajili ya madhambi yao, kwa ajili ya uwizi wao, kwa ajili ya dhulma yao, kwa ajili ya kukosa haya, kwa ajili ya kukosa hisia, leo karibu kumekuwa na siasa za ubaguzi. Watu wanazungumza kikabila, watu wanazungumza kirangi, watu wanazungumza kidini. Yote hii imekuja na uongozi mbaya wa familia mmoja ambayo ilitaka kujinufaisha, kujitajirisha na kuondoa wengine wote katika masala ya kiutawala na kiuchumi. Kwa hivyo sisi tuwahakikishia watu wa Mombasa, uongozi huu mnaoona hapa umejumlisha kila mtu, uko na kila kabila, uko na kila rangi, uko na kila dini. Na mimi nataka kutoa hakikisho langu kwa watu wa Mombasa. Mombasa ya kutoka tarehe 10 mwezi wa 8 itakuwa ni Mombasa ambayo haibagui mtu, itakuwa Mombasa ambayo inahusisha kila mtu, Mombasa ambayo inahusisha kila jamii, kila dini, kila rangi. Mombasa ambayo itakuwa imebeba maazimio na matarajio ya watu wa Mombasa. Mombasa ambayo itarejesha poti, Mombasa ambayo vijana watakuwa na ajira, Mombasa ambayo kutakuwa na chakula ambacho kiko na bei nafuu, Mombasa ambayo gharama ya kimaisha itaenda chini, Mombasa ambayo itakuwa na huduma ya afya, Mombasa ambayo itakuwa na maji katika majumba yetu, Mombasa ambayo tutatatua swala la mashamba. Hiyo ndio ile Mombasa tunawahakikishia, Mombasa ya kustawi. We will restore Mombasa, we will restore the economy of Mombasa. Na juzi niliangazia pia vipi tutaifanya Mombasa the biggest economy katika maeneo yetu ya Eastern Africa region, including having some of the wealthiest and most progressive business people coming from Mombasa based on what we intend to grow kama muungano wa Kenya Kwanza ndani ya Mombasa. Tuko na zile pillars ya maendeleo ambayo tuko nayo, ambayo mengi yameangazia masala ya bandari, masala ya poti, masala ya blue economy, masala ya special economic zone, masala ya agriculture, masala ya energy, masala ya oil and gas. Kwa hivyo tuko na uwezo mkubwa sana sisi kama kaunti ya Mombasa kuwa the biggest, na maeneo mengine ya pwani kuwa the biggest GDP katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki. La pili, hili ni swala na tunaendelea kuliyasema, don't push us to the wall. Hata paka hakubali kusukumwa kwa ukuta. Tumeona yale ambayo mnajaribu kufanya, mkataka kuwa kama Magovinda na Madharmendra, mkataka kama billboard na mapicha yenu tukawaachia makina Antireka. Unakumbuka wale wakaona picha za Kihindi, sijui mtu atatafuta ugavana wa Mombasa ama anatafuta umaarufu wa Hollywood. Wakaweka mapicha bila ya sera, wakaona watu wa Mombasa wanunui picha bila ya sera. Mmoja akaenda akaweka sera yake moja ya poti. Sisi tukawaambia, tukawaachia hayo mabillboard. Hatujamuuliza Kinyanjui, hatujamuuliza mtu yoyote kuhusu mabillboard. Baada ya kuacha mabillboard tukasema tuweke poster. Sasa wanaenda kuzingoa poster zetu, wanaenda kubandika zile sura zake juu ya poster yetu. Tuwaambia tume ya uchaguzi, tuwaambia idara ya polisi, hakikisheni kuna siasa ambazo zina haki na usawa. Hatutokubali katika hizi wiki tatu zilizopita, kwa vile Abu Joho na Hassan Joho wamejifanya wao ni mamafia, ati wao waogopewa katika huu mji. Hatutokubali, we will take you head on. Mkitoa posta zetu, either watukuliwe hatua za kisheria ama sisi tutabambua tatu. Hakuna tena huu mambo ya kutezeana shere. Watoto vijana wafuga madevu bila akili, kila wakati wanasumbua huu mji. Watu wa kuteza ngoma na Katirina wakiitwa debate hawaji, ingekuwa wanaambiwa kuna lele mama angewakaja. Kwa hivyo sisi tumekataa kutishwa na watu kama hao. Kwa hivyo wewe usiweke posta zako juu ya posta zetu, hatutokubali. Na tumeambia IEBC na tumelalamikia IEBC na tunaambia IEBC wafanye hima ili waweze kutatua hili jambo. Billboard tuwatia, majukwaa ya kuteza dansi tuwatia, pia kuta za watu wa Mombasa mwenyewe hata hawana issue na wewe, tunaweka posta zetu, enda kuweka zako bwana, ama enda watuma watu kwenda kubambua zetu. Yule jamaa huyu wa Nyali aitwaje huyu? Huyu jamaa uko na 2%.
Karubandika.
Tena hiyo 2% sijui ni ya, sijui yatoka wapi, nasikia analeta hati imported voters wawili watatu, ukarubandika hati atoa posta za Mohamed Ali. Kama kuna kiti kilishindwa kitambo ndani ya Mombasa na nyote mwajua ni Nyali. Wajisumbua ndugu yangu, wewe ingekuwa sasa wamsaidia Mohamed Ali kubandika posta, labda kuweka kwa CDF, wewe ukawa tu posta zake bwana. Kwa hivyo sisi tuwaomba idara ya polisi, idara tume ya uchaguzi waliangazia hili jambo. Alafu pia tumeona vitisho. Kuna huyu jamaa aitwa Samba, sijui kama Ramba, sijui aitwaje huyo Samba. Mimi hata simjui anapokaa huyo jamaa. Naona juzi wameanza sijui kumzuia Samir Balu na magari yake. Wajua kuna hawa watu wetu, ndugu zetu wa ODM. Nyinyi mmejifikiria nyinyi peke yenu ndio mwajua hasia, mpaka wengine wanapigana mbele ya Raila. Totally indecent people. Sijui Secretary General ya ODM analumbana na mgombea wa kiti cha MCA, wanapigana mbele ya Raila. That is the philosophy of a party. A party that is bereft of ideas is a violent party. Haina kitu chochote. Juzi wale wameangalia Raila akiwa hapo
Bangladesh.
Likoni, amewauzia boli bana. Badala ya kuuza sera ameuza boli.
Ati Joho anacheka moja mbili, Raila anateleza Ruto. I mean, mzee, hiyo sera imeisha. Na nyinyi ambao mmekuja hapa kutuharibia huu mji, ati mnakuja sasa mnababua posta zetu, sasa mnajaribu kudhulumu MCA mwingine. Hiyo hatuwezi kukubali. We Samba, nyinyi hizi ni 21 days. Kuna madhambi mtayafanya na sisi tutawangoa katika uongozi. Kuna mingine tutawaadhibu, we will punish impunity, hata kama ni mwezi ujao, mwisho mwisho. Hutopiga mwenzako, hutodhulumu mwenzako, tukuache. Abrogate the law now, you pay for it later. Kwa hivyo kuzidi kuliangazia hilo swali, nitampatia ndugu yangu Mohamed Ali azungumze hapa.
Leo mimi am a man of few words, sina mambo mengi. Moja nitagusia ile governor amesema ya Abu Joho na familia yake akina Ali Hassan Joho kujaribu kupush other candidates out of the race. Tumeona wamefaulu kumwondoa Shahbal kwa vitisho, ikabidi atoke. Wamefaulu Abu Joho na Ali Joho, Hassan Joho wamefaulu kumwondoa Sonko. Sisi unajua tunataka competition ile safi kabisa. Wamefaulu kumtoa Sonko pia, wakamtupa nje. Wamefaulu kutoa watu wengi na kuwatupa nje katika njia ambayo si ya kufaa. Kwa hivyo sisi tunataka kuwaambia hata muendelee kusukuma watu nje na kuwatoa kupitia mbinu mbalimbali. Sisi tuko hapa, tuko hapa si kwa sababu yenyu, tuko hapa kwa sababu tunataka kukomboa Mombasa County na kuregeshea wana county Mombasa yao ili waweze kuheshimika na kupata haki na usawa za huduma kama watu wengine. Pia nataka kuzungumza kuhusiana na hizi attacks zimeanza kutokea. Wiki mbili zilizopita niliweza kutaja majina ya vijana na nikataja vijana ambao wanatembea na bunduki haramu. Tuliweka wazi na kusema kuna tatizo, na sasa mumeanza kuona vile mambo yanakwenda. Tumeona juzi anayepigania pia kiti cha ugavana Awiti Bolo alivamiwa mara mbili. Tumeona pia kule Jomvu Dan Olo, sio wa UDA lakini ni mgombezi, amepigwa pia yeye na kudhulumiwa. Tumeona pia hapa Tudor Samir Balu, yeye pia jana alivamiwa, barabara kufungwa na kutishiwa kupigwa. Tumeona pia DG wetu akifuatwa na magari ambayo hayajulikani. Hizi attacks across the county, the violence across the county zimeanza kuongezeka kwa kasi mno, na tunataka asasi za usalama zianze kuchukua hatua mara moja. Katika hizi attacks na campaigns zao tumeona pia watu wanaumia. Kuna mama mmoja anaitwa Florence Shelina Otieno aligongwa na gari juzi hapo Links Road. Huyu mama ni mkaazi wa Kongowea, Nyali. Aligongwa na gari hawa wanasiasa. Nambari ya usajili ya gari hiyo ni KBP 055Y. Huo mama hatujui hali yake. Mara ya mwisho tulijaribu kufuatilia, tulisikia alirushwa hapo katika hospitali na wakamwacha. Tunataka asasi za usalama zichukue haraka hatua za kisheria kuhakikisha hawa watu wanaozua vurugu wameshikwa na kutiwa mbaroni mara moja. Pia Kongowea tuliona mtoto mdogo alikufa kule Tudor Tononoka, yule jamaa aliuawa wa car wash. Katika mikutano yao yote there is violence. Na tunataka kuambia sisi wana Kenya Kwanza, wana UDA, wana Mombasa, hatuungi mkono na hatutakubali mtu yoyote adhulumiwe kupitia fujo, na sisi hatutakubali pia kukaribiwa na mtu yeyote.
Wana Mombasa.
Issues za posters, hizi attacks across the county, violence across the county, billboard, basi jamani, tumewaachia posta zetu mnatoa kwenye ukuta na kuweka zenyu.
Wale vijana wetu wakienda kuweka posta mnawapiga, kama vile gavana amesema, hata paka ukimfungia kwa nyumba umpige atageuka akuface. And we want to tell you that we are going to face you. We are not going to allow you to do all those evil things that you are doing. Kama umeona tayari umeshindwa, wewe funga virago, ondoka kwa siasa. Na the person who is financing all these things is none other than Abu Joho. Najua haitaenda katika vyombo vya habari wala haitaenda mahali, lakini tunataka kumwambia tunajua ni wewe ndiyo uko nyuma ya hizi vitu zote. Hii ni dalili ya ushindi kutoka Kenya Kwanza UDA Mombasa County. Mashindano ni kati ya watu wawili, Hassan Omar, gavana wa Kenya Kwanza UDA Mombasa, anayewakilisha wakazi wa kaunti ya Mombasa, na yule project ambaye amesaidiwa mpaka na Uhuru Kenyatta kutoa kina Shahbal na kina Sonko ili project yao iweze kufaulu, walinde bandari yao na walinde maslahi yao na biashara zao, ili tusiweze kuwang'atua na kurudisha hiyo bandari hapa Mombasa County. Nadhani leo ni hayo tu, not unless kuna mtu yeyote ana swali tuweze kujibu.
Haya, sasa wacha tumpatie nafasi pia kwa uchache senator aseme kitu kimoja ama mawili, alafu tutamaliziwa na mwanadada wetu incoming women rep.
Mimi yangu ni kusema ya kwamba zimebakia wiki 3 kwa ukombozi ufike ndani ya mji wa Mombasa. Na watu wa Mombasa mnaona dalili ya ushindi. Waswahili wanakuambia dalili ya mvua ni mawingu. Wale wapinzani wetu sasa wamechukua tactics ambazo jamaa kama anashindwa anataka kushika boli atoke nalo akimbie. Lakini watu wa Mombasa wamerevuka, na sisi safari hii tunawaambia kitajulikana kwamba watu wa Mombasa wamechoka na wanataka ukombozi, na ukombozi uko katika chama chetu cha UDA. Ya pili, hatutaacha kuzungumzia swala la uchumi wa Mombasa. Sisi tunajua wale wanafanya kila vurugu na kila mbinu kuhakikisha kwamba ile kitu tunajua inaitwa kama economic genocide ya Mombasa iweze kuendelea baada ya tarehe 9. Sisi tunawaambia hatutakubali. Tutahakikisha kwamba mji wa Mombasa unarejea kwa wananchi wa Mombasa. Huu mji ni mji wa wanabiashara, ni mji wa uwekezaji, ni mji wa utalii, na uko na nafasi mwafaka kuanzia tarehe 9 kuhakikisha kwamba tunaregesha hadhi ya mji na watu wa Mombasa. Chama cha UDA na Kenya Kwanza kinawapatia a better option in terms of the leadership ya mji wa Mombasa. Mkiangazia wale ambao wanasimama pande ule mwingine na mtazame hii team ambayo tumesimama hapa, ni timu ambayo iko na malengo na nia na ari ya kubadilisha hali za watu wa Mombasa. Sasa ukiona kama watu mpaka ma MCA ambao wanaenda kushindwa wanapura wenzao mawe, wale wabunge ambao wanaenda kushindwa wanapura wenzao mawe, wale magavana ambao wanaenda kushindwa wanadhalilishana. Ni ishara kwamba wameshindwa na mbinu zote, sasa wanajaribu kutisha wananchi wa Mombasa. Sisi ndani ya UDA tuna preach amani, tunajua kura zitakuwa za amani na watu wa Mombasa wata make a very big statement tarehe 9 kuchagua ukombozi ambao unaletwa na chama cha UDA na Kenya Kwanza. Na ya mwisho nikimalizia ni kwamba tunataka kukemea na kusisitiza kwamba asisi za usalama, tumekuwa tukiangazia haya majanga kila wiki na hakuna hatua inayochukuliwa. Wameanza threats ndogo ndogo. Hii kama hakuna action itachukuliwa, Basi mji wa Mombasa utakuwa na shida. Lakini sisi tunaamini kwamba watu wa Mombasa wameerevuka, watu wa Mombasa hawatatishwa na watu ambao wamepoteza fahamu, wamepoteza mbinu za kuuza sera zao. Kwa hivyo tusimame, tuwe focused. Tumebakisha wiki 3 kuregesha mji wa Mombasa kwa watu wa Mombasa, kuregesha hadhi, kuregesha uchumi, kuhakikisha kwamba heshima ya watu wa Mombasa inapatikana ndani ya mji wetu. Asante sana.
Na kututamatishia hilo ni ndugu yetu Fatuma Barayan, incoming women rep, wakili.
Hamjambo wakazi wa Mombasa.
Hatujambo.
Leo ningependa kutoa pongezi kwa tume ya IEBC kwa kuweza kueneza neno mashinani kwamba wapigaji kura wahakikishe vituo walivyosajiliwa. Na ombi langu ni kwa kina mama, vijana na wakazi wote wa Pwani, tafadhalini please confirm pale umekuwa registered kupiga kura. Na tarehe 9 mwezi wa 8 tunawaomba tafadhali, ikifika saa 12 uwe umefika kituoni, unapiga kura na kurudi nyumbani. Mkumbuke kwamba kura hii ni kura ya ukombozi wa uchumi, ni ukombozi wa kuirudisha bandari yetu na ni ukombozi wa kukomboa mashamba yetu. Vijana, yangu ni kuwakumbusha tena ya mwisho, tafadhalini tusikubali kutumika siku ya kupiga kura, tusikubali kufanya uhalifu. Asanteni.
By the way, kabla hamjauliza swali, kuna jambo moja tu la mwisho nataka kuliangazia. Hii masala ya hizi debates. Mombasa County, sisi kama wagombea wa ugavana tumekuwa na debates nyingi sana ukifananisha na county nyingine. Tumeitwa debate na wakuu wa viongozi wa dini wa makanisa na Waislamu, tukaenda, mradi akahepa. Tukaitwa debate nyingine huko Nairobi na Citizen, mradi ukahepa, mimi nikaenda. Tukaitwa debate nyingine na pia Citizen hapa wakiwa TUM, mradi akahepa, mimi sikuwahi wakati huo. Juzi Jumamosi kukawa na debate nyingine kubwa, mradi akahepa, mimi nikaenda. Mradi anahepa manake ukiwa ni mradi huna fikra zako wewe moja kwa moja. Sasa kuna huyu jamaa anaitwa Hussein Khalid. Nasikia ana organize debate nyingine ku damage control kwa Abdulswamad. Wacha nimwambie ndugu yangu Hussein Khalid, bakia katika masala yako ya haki za kibinadamu. Umekuwa too much kujiinvolve katika siasa. Sisi si watoto wenu, kila wakati mnaweka flyers katika mitandao kutualika madebate zenu, alafu nje ya hapo umejadiliana na Abdulswamad mkakubaliana muundo wa debate. Huyu jamaa wa human rights amechukua ile reverence. Tu siku zile mwakumbuka tulipokuwa human rights. Siku hizi wewe ngojea mtu ashikwe kama siku hizi unavyofanya, uende ukapige kelele. Hii mambo ya kila wakati kuingia katika debates za watu muachane nazo. Kwa nini mnataka why? Kuna lipi wewe Hussein ambalo hujui wala hujasikia? Nipigie simu kama uko na tatizo na ajenda yangu. Nawaambia wale wagombea wenzangu wasio baadhi ya huu mradi, tafadhalini msikubali huyu Hussein Khalid kuingilia masala haya ya siasa. Anataka ku damage control kwa ajili huyu mtu alishindwa jana, akajadiliana na Abdulswamad, sasa amechukua baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali, hata wanataka kufanya debate nyingine. Ni lipi hili mnalotafuta debate 4 5? Na sisi pia tumechukua uamuzi hapa juu leo kwamba tutaandikia tume ya haki za kibinadamu, tume ya IEBC, hatutokubali Haki Afrika icheze any role katika observing or monitoring of the elections this year. Hatutokubali Haki Afrika, tutaandikia mashirika yasiyo ya kiserikali, wataka ajue mimi pia I'm a leader in the civil society na wananiheshimu, manake I have kept my space. Sijaingilia mashirika ya haki za kibinadamu, sijaingilia mashirika yasiyo ya kiserikali. I have allowed them to be able to go on their own motion. Sijawauliza wani support, sijataka wa offend ile mandate yao. Mashirika yoyote yale yanaitwa ELOG, ile zile local monitoring groups including international actors, mkijihusisha na Hussein Khalid na Haki Afrika, Hatutokuja katika mikutano yenu, and we will not give you any support, whether you are the EU observation mission, whether you are the African Union observation mission, kama you are a local observation mission. UDA na Kenya Kwanza will not participate in any event or monitoring process of any nature where Haki Africa, a totally biased, compromised human rights organization hiding under the banner of human rights, is playing direct politics to the favor of one candidate. Kwa hivyo sisi hatutokuja debate yako, na tukija tutakuja na ripoti zako tukuoneshe yale madhambi wewe pia umefanya, na ukiendelea na shirika lolote including IEBC tutawaandikia wakiwaweka katika monitoring or any other ama observation mission, sisi hatutokubali. Kama mnataka kuingia katika vituo vya kupiga kura, mkachukue kadi za ODM. Pana danganya watu indefinitely. We have tolerated you for too long. It's high time now you ship out. You stop this hypocrisy and dishonesty. It's becoming now a bit of a nuisance. Wanataka kutuita debate kufanya nini? Wewe kuna nini hujui? So watu wamesikiza juzi and they've heard us and they've appreciated what we've said and we move on. Wanataka kwenda kufanya damage control. Anyway, wacha tuachie hapo. Hiyo was a side issue, but the main issues for our presser today was the project and the attacks on our people.
Questions?
Naam, Karim Rajan, bado uko Nation wewe?
NTV.
Siko Nation. Nasema kuna hili jambo lililotokea jana. Ungeona
Ah, hiyo najua jambo gani, lakini mimi pia nitalizungumzia. Wanampiga Muhammad jana, wanamrusha watu wa Muhammad mawe bana.
Yes.
Saido ana claim kwamba watu wako walitaka kumpiga jana, hata risasi zikalia, lakini zile ganda mbili zikachukuliwa, moja imepatikana na polisi. Pengine ungetuambia what happened really if you were there.
Well, I normally don't respond to a mosquito bite with a hammer, but huyu Karubandika, first of all, he should have been arrested because he is a criminal. He is a goon. He is not a good man. Yeye ni mtu ya fujo, yeye ndio anabambua hizi posta zetu, yeye ndio amefanya huu mji usikalike kwa amani kwa sababu ya kutumia watoto wa wenyewe vibaya. So kama ameripoti, sijui amefanya nini, awache polisi wafanye uchunguzi, na sisi tunataka kumhakikishia kwamba tutakaa na wewe sako kwa bako.
Sege mnege.
Yes, hatutakubali cause violence saa zote hapa alafu unakimbia kwa polisi kusema. These guys tunawajua hata in terms of stage managing. 2017 walipiga gari yao risasi, wakasema sisi tumepiga. 2017 elections, na wakaleta hiyo gari kotini eti iangaliwe na majaji, na ikaonekana ni upuzi wa hali ya juu na ujinga wa hali ya juu. Yeye kama ameshindwa vile gavana amesema, akuje, nitampa kazi hapo kwa ofisi. Awache kutumia fujo, awache kutumia kisha anaenda they stage manage some things huko nje, alafu anakimbia kwa polisi. Wewe umepigwa na nani? Who will even waste time fighting you? We are here fighting your brothers, the Abu Johos and Ali Johos of this county. Wewe is another issue. Wewe labda tukuachie MCA huko mpambane na yeye. I don't know why even you are dragging my name into hata MCA ni mkubwa.
Hata MCA ni mkubwa.
I don't know why you keep on dragging my name. Wacha kutafuta kiki bana. Wewe ni Karubandika. We know you. We know you. So hiyo incident sijui amepigwa, sijui amefanya nini.
Alafu nyinyi yawaingia akilini, ngoja kidogo niseme kitu. Yawaingia akilini njogo. Yawaingia akilini ndugu yake Abu Joho kwenda kupiga ripoti amepigwa.
Kucomplain.
Hawa ni watu wanatafuta cheap sympathy, wanajaribu ku create a situation to create chaos and fear. Tuliwaambia juzi wanataka ku create a situation of chaos and fear ili watu waingie na hofu, ili watu wasiende kupiga kura, ili watu wengine waanze kukufa na matumaini. Lakini sisi safari hii tutapimana nguvu. Hiyo mambo ya masala ya sijui risasi ilipigwa hapa, risasi ndio nikamwambia Elung'ata, mimi kidogo nikuona huwa sisemi kama vile Mohamed Ali huwa anakuambia, lakini nakwambia wakati huu Jukumu lako is to all the citizens of Kenya. Mtu akiumia either by omission or commission, itakuwa ni hasara kubwa kwako pia. Haiwezekani ndugu yangu Elung'ata kwamba leo watu katika hii county, wakati kuna sheria ya Kenya, wakati kuna idara za polisi, wakati kuna idara za usalama, mtu anaweza kwenda kutoa posta ya mwenzake ama kupiga mwenzake, kwamba watu wanakwenda kwa rali ya yule mzee wa kitandawili ambaye anauza mpira, wapigane hapo, wapige wagombea, na ikiwa hakuna kitu, wao wapigane kivyao, na sisi tunawatakia heri wale wanaopigwa kwamba nyinyi msikubali pia uonevu. Lakini kwetu sisi tumejitenga, kwetu tunafanya siasa yetu kwa amani. Tuko na vyama ndani ya UD, ndani ya Kenya Kwanza. Mbona hujasikia vita? Tunakutana mikutano hapa kila siku na tunaondoka paka wagombea wa kila aina. Kwa hivyo haya mambo ambayo mnayawacha, kuna siku mtoto wa mtu, kijana wa mtu, ama stray bullet ama nini itakuja pata hata watoto wenu, na siku hiyo ndo mtajua you should have woken up earlier than you have. Na sisi tuna defend Mohamed Ali. Wewe Saido bana, Mohamed Ali hata hana vita na wewe vya mkono. Vita vyako ushashindwa wewe na Mohamed Ali katika debe. Inshallah.
Pengine ziara ya naibu rais mmejipanga vipi?
Ziara naibu rais akija yeye uzuri hauzi tibim. Tialala. Riria. Ha. Sasa naibu rais atakuwa maeneo ya pwani kuanzia Alhamisi, atakuwa Mombasa Ijumaa saa 8, na tutakuwa na mikutano kadhaa ambayo tutawatangazia katika kuendelea kujenga umaarufu. Manake hapa ndani ya Mombasa kai tumeshinda. Sasa ni touch game management, kwa tuhakikishe kwamba pale yale mabao yale tuliwakomboa yasirudishwe hata moja hawapati. Kwa hivyo makamu wa rais atakuwa hapa Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa katika maeneo ya pwani, na atakuwa Mombasa katika maeneo yetu ya Ijumaa. Na UDA ndio inaongoza sasa hivi katika maeneo yote ya pwani. UDA inaongoza ama Kenya Kwanza iko, gavana wetu ndo anashinda Lamu, gavana wetu ndo anashinda Tana River, gavana wetu ndo anashinda Kilifi, gavana wetu ndo anashinda Kwale, gavana wetu ndo anashinda Taita Taveta, na kwa uwezo wa Mungu gavana wetu pia ndo anashinda Mombasa. Hawa watu katika analysis zetu 21 counties ni stronghold zetu kama UDA. 10 counties ni battlegrounds ambazo sisi tuko mbele katika hizo battlegrounds. Tunataka tuitip over. Mzee atapenya na wapi? Mombasa hana, Pwani hana, Western imegawanyika. Kwa hivyo sisi watu ambao supporters wetu. Alafu la mwisho kuliangazia, ati nasikia hapa pia wameanza kupanga mbinu za kuiba kura. Nyinyi kama William Ruto alivyosema, sisi tumekaa watu wa kuibiwa. Tena kuibiwa na mtu ambaye ni project, has fought for nothing in his life, has stood for nothing in his life, has no distinguished achievements. Watu hapa, watu hawa, some of the most celebrated members in their own field of work, best journalists, best economists, best katika nini, watu who have gone through the streets, watu who have fought through the trenches, watu wamepigana na Moi, kina sisi tumepigana sijui na kina na madhara mengine. We fought against poverty, we fought for our education, we fought for our dignity, we fought for our families, we fought for our society, we fought for human rights, we fought for the constitution. After kuja kutishwa na Dharmendra bwana.
Any other question? That's it.